Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Chief Kadhi wetu, kipenzi chetu, ambaye ni kiongozi wetu katika taifa letu la Kenya, kuangalia mambo yetu ya mirathi, mambo yetu ya ndoa na mambo yanayotuhusu sisi Waislamu, haswa akiangalia sheria za kidini. Twakushukuru sana kwa ushirikiano wako na viongozi katika kaunti yetu ya Mombasa na pia Kenya kwa jumla. Shukran jazira. Our host, our governor, kipenzi chetu Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, na nikushukuru tena kwa kuendeleza Idi Baraza kama waliokuwa magavana aliyepita gavana wetu Ali Hassan Joho ambaye mpaka sasa tunamwenzi. Niweze pia kumtambua DG wetu akiwa hapa na sisi, na nimtambue Speaker Arub aka Aroro kwa juhudi zake nyingi anazozifanya katika kaunti ya Mombasa. Niweze kutambua wabunge wenzangu na nitambue pia wabunge wa bunge la kaunti ya Mombasa, viongozi wote na mawaziri, viongozi wa kidini, wa kina mama. Nataka niseme Eidul Mubarak. Mwenyezi Mungu atuambia katika Quran, kad afla man tazakka wa dhakara rabbihi fasalla, amefaulu ambaye amejitakasa, na aliyejitakasa ni yule ambaye amefanya fungo yake na akaweza kutoa zaka na kutakasa ile swaumu yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake iliyopokelewa na Ibn Masud, anasema katika nyinyi ama mmoja wenu ikiwa atafunga fungo yake na atoke kwenda katika swala ya Eid, kuswali swala ya Eid, basi Mwenyezi Mungu huambia malaika, shuhudieni waja wangu nimewasamehe, inshallah minal faizin. Kwa hivyo hata sisi pia twashukuru na twajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia sisi awe ametupa msamaha. Allahumma innaka afu tuibul afwa fa'fu anna. Mwenyezi Mungu arudi atuambia katika Quran, wadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minina, endeleeni kukumbushana, hakika kila mnapokumbushana kutamsaidia muuminina. Tukikumbushana mambo ya dini, tumefanya mema, tumechuma mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ikiwa hatutakumbushana, tutarudi kule kule, turudie tena yale madhambi, tuwe ni kama ile saumu yetu na zile khairati zetu, tunakosheza ule ujra ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema mwenyewe kama asaumu li, saumu ni yangu mimi, na yeye mwenyewe ndo anajua ujra ambao atawalipa Waislamu wale ambao watakuwa wamefunga fungo hino kwa mujibu wa kitabu kitakatifu. Nataka pia niweze kumshukuru gavana wa Mombasa kwa sababu juzi tumekuwa na msabaka Hifdhul Quran ya International. Mashekhe maustadhi wa vyuo tofauti tofauti katika Mombasa County wameweza kufanya misabaka katika nyanjani kule, na pia wakaweza kuleta wanafunzi wakafika katika county level, tukaweza kufanya msabaka al-Quran kulingania na kukiboresha kitabu chetu kitakatifu, kwa sababu katika Suratul Bakara tushaambiwa alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fi, hiki ni kitabu kitakatifu hakina shaka na ni mwongozo katika wale muuminina. Je, mwongozo ukiwa hujausoma hujauelewa utapata mwongozo? Our life is in the Holy Quran. Tukitaka kujua swala lazima tujue Quran. Tukitaka kujua fungo lazima tujue Quran. Tukitaka kujua kuoa mpaka tujue Quran. Kwa hivyo lazima tuwe tunaboresha kitabu chetu kitakatifu. Mimi nataka niseme tuweni na tradition ya kuweza kuwapa motisha watoto wetu. Leo hapa mimi ninasikitika, nasema Tungekuwa tuko katika baraza lile la siasa, mashairi yasomwa na Bokoko, kila mmoja angesimama akatuza. Lakini kwa hino Qur'ani, mimi namuita yule kijana pale nikamwambia kina mama tutuzeni hapa. Tusimama tu tunyamaza jamaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo lazima tuweze kuangalia tuone kama tunaiboresha vipi dini yetu. Watoto wetu tuwapeleke madrasa, ndio njia ya kuwanasua na drugs, ndio njia ya kuwanasua na vipanga. Na mimi niweze kushukuru sana sehemu yangu ya Likoni, DCIO, OCPD wamefanya kazi kubwa sana katika mambo ya drugs. Kitu kimoja kimebaki, gavana, tutengezee rehabilitation center Likoni. Watoto wangu wanapata shida, wanaenda mpaka Kombani kwenda kupata zile dawa za kunywa ili waweze kuacha. Sasa hivi hata ukiona kwambia madha kuna upatikani madha, pesa nyingi gavana, tujengee rehab sisi, tunchoka mama, tumesizi sisi. Kwa hivyo hiyo nataka niseme, speaker with your team na gavana, mtuangalie hapo. La pili, it is about education. Gavana, tunakushukuru kwa sababu ya basari za sekondari tumezipata alhamdulillah, na sasa tunaomba scholarship. We need to have professions hapa Mombasa County, tuwe na mainjinia, tuwe na madaktari, tuwe na fani zote tuwe nazo hapa. Wakati opportunity ziko tuweze kuzifuata. Vile vile infrastructure in terms of stadium na viwanja. EALA Games, East African Games zinakuja Kenya na itakuwa Mombasa. Tunataka viwanja viwe sambamba, isije ikarushwa ikapelekwa Eldoret na sehemu nyingine. Nataka nimalizie niseme katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika mambo ya uongozi, wakati kukiwa watu watatu wenda safari, hata wakawa watatu, lazima wachague kiongozi miongoni mwao. Na sisi kama watu wa Pwani katika nyanja za kisiasa tumemchagua na tunaomba sapoti, tumpeni sapoti Ali Hassan Joho kama kiongozi wetu kwa haya mambo ya kisiasa, kwa sababu ni kweli Raila inshallah Mungu atamjalia atakwenda African Union na kutakuwa na vacant ya party leader wa chama cha ODM. Yeye akiwa deputy, he has all the qualification, he has all what it takes to be the party leader of the ODM. Na baada ya hapo uko mbele, na sisi pia twenda nalo gurudumu la uraisi. Na si tafadhali tunaomba wale ambao tumewashika mkono kwa miaka mingi kwenda kwa hisani kurudi hisani. Kwa Waluhya tuomba sapoti, kwa watu wa Nyanza tuomba sapoti, kwa Eastern tuomba sapoti, Nairobi na Kenya nzima tunaomba support. We also need to be counted. Nani aliyesema minority cannot lead? Hapa Tanzania Mkapa alitoka kwa Makonde, minority tribe, but he was one time the president of the Republic of Tanzania. Na nchi nyingine nyingi tumeona hata Obama alitoka katika jamii ya Waluo katika Kenya, but he became the president of America. Why not Ali Hassan Joho to be the president of Kenya? Kwa hayo mengi ama machache, shukran jazira, inshallah minal faizin.
Shukran, shukran, shukran.